Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Saidia wewe kuweka background color, kuweka text color, kuweka font family na font size and text align, sio? Sasa kumbuka kwamba unapotengeneza website kwa kutumia HTML utaandika code za HTML ambazo code ya HTML ni zinaundwa na tag. Hizi zinaitwa tag ambazo hizi jana niliwaambia kwamba ni hivi, this is a tag. Ndani yake huko unaweza kuweka p, this is a tag p, au sio? Sasa kumbe tuko tunajifunza kwamba hii vitu ambazo vinaitwa HTML ambayo inaitwa background color, color for text, for text color, font family for text font, font size for text size, text align for nini. Sasa kuna mtu ananiuliza swali, unasemaje swali lako kuhusu hivi vitu wakati tunaendelea navyo? Sasa
Nilikuwa nasema hivi hapo kwenye style hapo, wakati wa kuchagua rangi, yaani kwamba hiyo njia hapo ya HTML hiyo ulosema p style sawa sawa na color dot black, ehe, ukafunga. Sasa huku mbele, kwa hiyo hiyo njia hapo ndio unatumia kuchagua sehemu zote. Kwa mfano huku mbele, kwa mfano ukiandika text, ile rangi yako inatokea kwenye text. Kwa mfano ukiandika background, rangi yako inatokea kwenye background.
Yeah, ina maana if you talk about attribute, kama unaongelea attribute au tumeongelea kuhusu ya tumeongelea attribute hapa kwetu ni maana yake tuliposema, kwa mfano hapa tulisema p style background color red, tukasema red color tukasema black. Ah, okay. Swali lako lipo hapa kwamba hii background yetu itakuwa ni, umeelewa? Lakini color hii hapa baada ya kuweka hizi koma hizi hapa, ina maana hapa kuna vitu viwili. Hii hapa maana kama tumemaliza hii hapa kama kwenye Excel tumemaliza ya huku, yaani kama tumemaliza hii kama inaanza code nyingine, yaani background color itakuwa ni red. Umeelewa? Color ukisema color tu swali lako liko hivi. Yaani ukisema color ina maana color yenyewe maana yake kwamba ni text color. Ukisema background kwenye HTML, background hapa weka minus, kwa mfano ukasema background hapa weka minus, sio? Ukasema color, sio umeona? Ehe, ukisema color labda tukasema sawa sawa na black, sio? Black, sio?
Yes.
Hapa tutafanya hivi. Tukimaliza ndio maana hii tayari hii jibu limepatikana kwamba paragraph color background yake itakuwa ni black. Lakini swali lako kwamba je, mtajuaje ya text color? Text color huko kwetu kwenye HTML inaandikwa color, haiandikwi text color, inaandikwa color. Ukisema tu color yenyewe ukisema background maana hapo umeandika ni kama text color. Ukisema sawa sawa sasa hiyo text color itatokea nini sawa sawa na labda ni sawa sawa na red sasa. Na red. Ndio maana maneno yangu yatakuwa red. Nikimaliza hii hapa nafanya hivi, nafanya hivi, naweza kufunga, naweza kuendelea na sasa maneno yangu maana naandika pale na kufunga, itakuwa tayari.
Sasa kwa mfano sasa huwezi ukaishia hapo kwenye, kwa mfano unataka tu background ndio ibadilike. Unaweza ukaishia hapo hapo, lazima ubadilishe na yale maneno.
Kwamba background ibadilike.
Yaani unataka tu ubadilishe background pale paragraph.
Yaani kwa kubadilisha background, yani kwamba background ya picha au ya nini? Ya Ya sasa ilipotoka kwa background maana unaongelea.
Ya page yani.
Kwa mfano unaongelea background ya page, sio? Hapa tumesema P. Tumesema P maana yake ni paragraph. Kwa hiyo kama nataka page nzima au utaandika P, kuna namna utakapoandika tunasema background page. Background page maana tunasema color black, maana ukurasa mzima wa website utakuwa nini? Utakuwa hapo hujanielewa.
Yaani nimeelewa ndio, lakini nilikuwa namuuliza hivi. Yaani unataka, kwa mfano unataka tu ubadilishe ile background ile tu, so na text. So unaweza tu ukaishia pale njia hapo.
Ah, ya okay, nimekuelewa. Sasa huyu swali lake ni, yaani umeona hii code, yaani p style background color is red. So if is red, huyu text hataki kuwa ibadilike hiyo vile vile. Ina maana utaishia hapa, ukishaishia hapa, umeona?
Unafunga.
Hapo unaleta hii hapo unaifungia hapa.
Hii hapa inakuja kufungiwa hapa. Ikishafungiwa hapa, ina maana utaandika sasa kwa paragraph text ndani yake utakuja kufunga na P. Ukishafunga na P, ina maana tayari red maneno yako yatakuwa vile vile automatically yanakuwa meusi, sababu ya automatically yanakuwa meusi. Kwa hiyo hujaikoma. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza si hapa imeeleweka kama huyu alivyoniuliza, nimeelewa. Umenielewa? Kwa ina maana code, if you writing the code of HTML, it means you are safe, you can command the computer what you
Kwa ukishafunga lazima tena huko mbele uandike paragraph text.
Ukishafunga huko
Ah, ukishafunga hapo kwenye red.
kwenye red.
Eh.
Ukishafunga kwenye red, ina maana lazima hii hapa ihamie hapa.
Lazima huko mbele
Hii hapa. Umeona hii bado hiyo? Lazima uifunge hapa. Ukishaifunga ndani yake hapo utaandika paragraph. Sababu nilishasema paragraph huku. Lazima uandike maneno yote ambayo yanatokea hapa. Ukishamaliza maneno yako utakuja kufunga na paragraph kwa slash kama jana nilivyokuwa nawaambia. Hapo nimeelewa. Nimeelewa. ICT.
The communication.
The key of communication.
Yes, thank you, thank you. Anahisi imeeleweka hapo. Kwa jinsi tunavyoendelea, muendelee kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV. Tupo katika website tunajifunza HTML, how to put the paragraph color, how to put the font family, how to put the font size, how to put the text align. If we talk about the text align, it means unataka kuweka maneno yako kushoto, kulia na katikati. So utatumia code, sio kama tulivyokuwa tunatumia kwenye Word, unatumia code with command. Kama unataka kuweka katikati, kuna jinsi ya kuweka katikati, tunajifunza tunapozidi kuendelea huku. Na jinsi gani tutacommand maneno yetu yao kushoto, tutatumia HTML, inawezekana. Kwa vile tuko kwenye HTML, HTML inaweza kufanya alignment. Pia kufanya zaidi hivyo vinafanyika kwenye CSS ambayo bado hatujaanza kuisoma, au sio? Lakini kwa kutumia HTML unaweza kufanya kukamilisha hivyo vitu unavyotaka kufanya kwenye CSS, lakini visiwe vizuri sana. HTML ni language ambayo unaweza kukamilisha website. Okay, tunaendelea na HTML support creating table. How to create table? What is table? I think in Excel, not Excel, in database, Microsoft Access, we are saying that that table is the interaction of row and column which used to store data. Which used to store data. If you talk about data, you talk about the no any particular meaning or is a piece of information. So if you talk about data, ni kitu ambacho hakina maana au ni kipande cha information, au sio? Sasa kama tukisema hivyo, hivyo vyote vinatunzwa kwenye table. Kumbuka kama ulikuwa unatengeneza table kwenye Microsoft Access ili kutunza database system yako, unaweza kutengeneza kwa kutumia kodi za table au form, kwa kutengeneza form kwa kutumia form, kwa kutumia kodi za form. Hizo zinakuwa hivi. HTML table, HTML table, HTML table supports the creating table tag like that. If we talk about tag table, kuna vitu mnanifurahisha nyie mpaka mnanipa mpaka mimi mwenyewe nakubali, naelekeza kwa moyo wote. Mnanifurahisha sana. Table kwenye HTML, table kwenye HTML. You can create table in a website for using HTML. So HTML kama ilivyosema hapa kwamba HTML support creating table. Yaani HTML inakusaidia wewe kufanya nini? Kutengeneza table. Tags itakayoandikwa kwenye HTML maana yake kwamba ni table table, yaani table table, yaani table unaifungua HTML tag, una start table and close table. Encloses the entire content of the table. Yaani kwamba encloses the entire content, maudhui utaweza kuingiza ndani ya zile tag, yaani katikati ya ile table vile vitu ambavyo tunaweza kuviingiza ndio hivi vitu ambavyo tunataka kuvifanya nini, tuvielezee. Kuna kitu kinaitwa TR o TR. TR maana yake nini? TR maana yake table row. Table row. Mambo ya Excel yanakuja hapa, au sio mkurugenzi? Table row. Row unaelewa ni nini? Ni row ni mistari iliyofanya hivi, iliyokuwa imelala, sio? Mistari ya ulalo, sio? Hii ndio row. Row ni mistari. Itakusaidia nini row? Row itakusaidia wewe kutengeneza hiyo table yako ili uweze kuitoa data zako ambazo utaziingiza kwenye website yako ambayo itakuwa katika mfumo wa table, ambayo baadaye inaweza kuwa katika mfumo wa database, kwamba kwa vile table ndio include database, au sio?
Sasa if we talk about this, it ni mfano ya database ambayo sasa TR inamaanisha nini? Maana yake table row, table row, table row ambayo imesema TR hii hapa imesema this blanket row of a data cell. I think cell in Microsoft Excel tulisema cell is a collection of row and column. Row and column, column ni mistari ya wima na row ni mistari ya ulalo. Huku tumeanza kuirudia ujue kwamba umetoka wapi unaelekea wapi, kwako inakuwa ni nyepesi. TH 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 this support TH maana yake table head. Kwenye row pale lazima kuwepo na kichwa cha habari kwanza. Kwa mfano unasema labda unasema ICT. Ukisema ICT unaanza kuingiza table data. Table data ndio haya wale wakina wewe mnaandika majina yenu. Table T T T D maana yake table data. Sasa table data ni nini? Zile unazoziingiza ambazo ndio hizi Fabidigo na kundi wake na nini, zile zinaitwa table data. Ndio maana inasema HTML imeanza, sio? Inakuja body. Body sababu zote content zinakuwa katika nini? Katika body. Content tumesema ni dhamira. Vitu ambavyo vinataka vitokee kwenye website yako lazima viwe kwenye body, au sio? Wakati umefungua HTML, umekuja body, umeifungua, unasema H2, umeandika basic HTML table. Basic HTML table ambayo mfano wake ni hii hapa, basic HTML table ambayo kwamba tayari wewe kichwa cha habari chako heading H tulisema ni heading, sio? Kwa hiyo kichwa cha habari kitaitwa basic HTML table itakapotokea kwenye website. Sasa unaposema body ina maana kwamba umeandika basic HTML table, unasema table style. Table style maana yake nini? Aina ya table yako unataka iwe ya style gani? Sawa sawa na width 100%, yani 100%. Yani kwamba table style yangu nataka iwe na upana wa 100% ambayo ndio hii hapa. Hii umeiona hii hapa. Kwa hiyo upana ni 100, umeelewa? Width. So umeona ni command ilikumbuka, si? Sasa baada ya hapo unasema, sasa baada ya kusema hiyo ni command, unakuja kwanza sasa table row. Table row maana yake sasa table row ulalo. Ulalo sio? Ambayo inawakilisha table row, yani ile tunasema row ambayo sasa ni first name, last name na age. Ndio huko amejaza table row, akasema table heading. Kwenye table row pale kuna table heading TH ambazo ni hizi first name, last name, age ambazo zinakuwa ndani ya table row, ambayo amesema table heading ambayo ni first name, surname and age. Amekuja kufunga na TR ambayo kama ziko katika nini? Ziko katika row moja, au sio? Baada ya kumaliza TR amefunga, anakuja table row tena anafunga kwamba humo kwenye heading hizo za first name, last name na nini, ziwe zinasoma jina la kwanza la mtu ambayo ni table data. Anajaza hii database system, anajaza kwamba itokee Fabidigo first name. Kwenye Fabidigo pale kwenye first name mwenyewe alisema Jim, sisi tumesema Fabidigo. Kwenye second name au surname ikiwa ni Alone. Hii ni table data, sio? Kwenye EDD ya age itokee miaka 32. Anakuja kujaza wanafunzi wengine, wanafunzi wengine mpaka anamaliza, anafunga na body, anafunga na HTML. Akishafunga na HTML akisave ndio inatokea kama hivi kwenye website yake. Umeona? So kama unataka kuandika wanafunzi wengi itakuwa hivyo. Hii ni nini? Hii ni jinsi gani ya kutengeneza table kwenye website kwa kutumia language ya HTML. ICT. Je, mnaelewa nini hapa sasa? Mnaelewa nini? Katika kuelewa hapa ninataka kuelewa kwamba yale habari tulizokuwa tunasoma kwenye Excel na kwenye Microsoft Access kwamba kuna kitu kinaitwa row, kuna kitu kinaitwa column. Sasa leo tunajifunza kwamba kwenye website tunaweza kutengeneza database system yetu au takwimu zetu tukitengeneza kwa kuzitengenezea database kwa command, kwa kuandika katika kodi kwa kutumia table tag. Table tag ni language inayotumika kwenye HTML ili kutengeneza table uweze kujaza vitu vyako na unaweza kuviona vinatokea ukisha kuwa kwenye Excel. Pia huko kwetu kwenye HTML tulisema tunatumia vitu ambavyo vinaitwa shortcut. Shortcut. Ndio maana tulikuwa tunasoma kwamba kule tulikuwa tunatumia kwa click kwa kutumia mouse kwenda kwenye Excel na kwenda kwenye Microsoft Access kwa kutumia mouse na keyboard, lakini huku tunatumia keyboard kwa command computer kwa kutumia hii lugha ya HTML ambayo inaundwa na tag ili tuweze kutengeneza vitu tunavyohitaji sisi, na kitu hicho kinaweza Kuelewa kwamba TR maana yake table row, na tulishasoma row ni mistari ya wima, ambayo mistari ya ulalo sio ya wima, mistari ya ulalo ambayo ni hivi. Kwa hiyo hapa tukisema row hii, hii ndio row na hii ndio column. Sasa kwenye Excel tulisoma na kwenye Microsoft Access tulisoma. Sasa naweza kutengeneza hivi kwenye sehemu hiyo ya website kwa kutumia HTML. TD maana yake table data. Na data tulisema ni nini? Data ni vitu unavyoviingiza kwenye nini? Kwenye maudhui yako. Tulisema TH ni vichwa vya habari ambavyo kama inasimama kama field huku. Kwa kwenye Microsoft Access inakuwa kama field, huku TH inakuwa ni kichwa cha habari kinachomaanisha first name, second name nini. Kwa hiyo inaitwa TH, table heading. You understand? Kwa kitu unachotaka kukijaza inaitwa TH. Kwa kitaka kutengeneza hivyo ndio kama hivyo. Pia tulisema kuna kitu kinaitwa kitu sijaelezea hapa, pia nimeelezea TH, nimeelezea TD, nimeelezea TRow, nimeelezea. Kwa kama unaelewa hayo maana, wewe HTML yako kwenye website inakuwa tayari, unaanza kujua kutengeneza website. Ni muhimu na ni sahihi kujifunza website kutengeneza kwa kutumia ubao kwanza, ili uelewe kanuni za HTML. Ndipo wewe kwenye kompyuta utakuwa umekaa peke yako bila mwalimu, unaweza kutengeneza zaidi zaidi, mwalimu atakupa mwongozo mwanzoni, au sio? Lakini ukielewa huku tayari utakuwa umejua.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.